Ambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo tunafunga hasira, tunafunga vilio, tunafunga makato, tunafunga vita, tunafunga maneno, tunafunga damu ya ukoo, tunafunga laana, tunafunga misambwa, tunafunga malumbano katika jina la Yesu. Tunakemea damu mbaya, damu ya laana, damu ya vilio, damu ya makato, majibizano, Baba, roho kufuja Baba usiku, majonzi Baba, tunayeyusha.
Nikiri neno la Bwana. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza mimi. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu,
Kukesha
na kuomba tu, ananiongoza mimi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu.
Baba, ni siku kuu ambayo imekuwa siku teule kwa ajili ya Mama Alice. Tumemvalisha taji katika kazi yako Baba, ukamteue kati ya makundi yako, ukamweke akae pamoja nao, ili akafanye kazi yako, akae na amani, akae na upendo. Baba, ukamtakaze, linda nyumba yake, linda afya yake, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Jinsi alivyokupenda ulimwengu huu, akajitoa kwa ajili yako. Wacha kufikiria lunch umekosa siku ya leo, wacha kufikiria mahali umefaa kupita siku ya leo. Fikiria Yesu jinsi anakupenda wewe. Chukua Yesu tu, chukua Yesu tu, chukua Yesu tu. Jamani, wewe umeokoka, ni kama usikii Kiswahili. Siku ya leo ukiwa mahali hapa.
Fanyako tu maringo. Jameni, Bwana asifiwe tena.
Unajua ng'ombe moja
Bwana asifiwe tena.
aliuza ng'ombe moja. Sasa ameshindwa kutamka maneno vizuri, aliuza ng'ombe moja, lakini akiomba sana wazungu watamupa ng'ombe ingine, ataweka mahali pale. Kama uko na 3,000 utaenda mzungu akupandikia ingine, utakuwa tu mzuri ukicheka. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia niliuza ng'ombe moja kwa sababu ya shida na njaa na tumbo. Amen. Lakini vile mko hivi mnaweza kushindwa kuninunulia hiyo ng'ombe irudi kwa boma kweli? Si mtanunua? Bwana Yesu asifiwe tena. Basi siku ya leo ni siku ya furaha. Ninashukuru Mungu maana amekuwa mwema, amekuwa mwokozi wa maisha yetu. Kila mtu awe na furaha kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo ni ya pekee, ya kipekee.
Ni wakati ambayo ni siku mbaya. Yesu alitoka Yordani, alipitia kwa uzito, alipitia kwa mambo mazito, lakini Mungu alisimama akamuokoa. Ilikuwa siku 40 Yesu Kristo akiteseka. Ukienda kusoma katika kitabu cha Luka 4 kuanzia penyewe, najua msomaji ataamka asome hiyo kitabu ili tuweke watoto wetu kwa maombi, neno la Mungu liende mbele. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amina. Amen.
Mungu anaweza kukunyima macho, akakunyima vyote, lakini akakupa kucheka, akakupa kuongea. Hiyo pia ni baraka. Haleluya. Mungu anaweza pata faida kwa mdomo. Mungu anaweza kupata faida kwa macho. Macho tu peke yake na unaona faida inakuja. Kuangalia tu mtu na unasema saa nyingine huyu mtu njaa inamuuma. Saa hivi naangalia watu njaa inawauma. Sasa wako na huruma kwa macho. Angalia tu kwa macho ya mwenzako uone ya kwamba angalii vizuri, kwa sababu tumbo inamuuma, inahitaji kukula kitu. Siku ya leo tunajua Mungu ana uwezo wa kusimama na kuokoa yule yoyote. Haleluya. Nataka kusoma hiyo kitabu.
Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza kuendelea inasema hivi: Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ajili ya neno. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho Mtakatifu. Na sitasoma laini mingi kwa sababu ya wakati ambayo unayoyoma. Nasema ya kwamba unapotoka Yordani utapitia kwa mambo mazito mazito, na Yesu mwenyewe aliongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati tunatoa wana wetu Yordani, ya kwamba Roho wa Mungu ako pamoja nao. Na ninasema ya kwamba hata sisi ambao tumesimama tuko na Roho Mtakatifu, ametuandamana na sisi. Tunapotoka mahali hapa, shetani anaenda kukujaribu akisema mmetoka Yordani. Sasa kitu kama hii unaweza tumia, lakini wewe ambayo Mungu amekuita siku ya leo, Mungu anakutamani wewe ukuwe na nguvu zake ukamtumikie. Kuna ibilisi huko nje ambaye anawinda watu wa Mungu, ambaye anainda mioyo yetu, lakini wakati huu tumetoka mahali pale kubatiza watoto wetu, shetani hataenda mbali. Shetani ako karibu na sisi. Tunaweza toka mahali.
Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hatakuacha. Mungu anaenda kukushika mkono. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukubariki. Roho wa Mungu anaenda kukutawala. Siku ya leo anaenda kutawala wale ambao wametoka kwa maji, wote walioingia ndani na waliokuwa nje kuimba. Mungu anaenda kuwainua, anaenda kuwabariki, anaenda kuwatakasa. Kila mahali ambao unaona haiwezekani, Mungu anaenda kuweza. Haleluya! Roho wa Mungu anaenda kutawala leo. Roho wa Mungu anaenda kukuinua leo. Roho wa Mungu anaenda kukuponya leo. Hata kama wamekuchukia, tumetoka majini na Roho wa Bwana. Siku ya leo Mungu anatawala. Siku ya leo Mungu anakutawala wewe. Siku ya leo anakuinua. Siku ya leo anakuponya. Siku ya leo anakuponyesha. Siku ya leo atakutembeza. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Na Mungu anaweza fanya kitu chochote. Alisema ya kwamba Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu siku 40. Hakuwa anakula kitu. Wakati ni huu ambaye tunatamani Yesu Kristo ili aingie kwa mioyo yetu, ili afanye kituo ndani ya mioyo yetu. Mungu anataka kutuongoza sasa. Mungu anataka kutuongoza siku zote. Alikuwa hali kitu, alikuwa hanywi. Wakati huu nataka kutabiria wewe, wakati huu Mungu anaenda kukutawala. Hata shetani hata kuandama. Shetani hana mamlaka. Shetani tunamng'oa leo. Huyu ibilisi mbaya aliyojaribu Yesu, siku ya leo tunamlaani, siku ya leo tunamvunja. Hana mamlaka kutulaani, hana mamlaka kusimama nasi, bali mamlaka ni Yesu Kristo. Mamlaka ni Yesu Kristo, anaenda kusimama na sisi. Shetani hatafanikiwa. Sisi tuko na faida. Mungu anatuinua, Mungu anatujalia, anatufunika, anatupa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Si hawa peke yake, lakini sisi pia tunaenda kusimama na tunaenda kuonekana. Haleluya, haleluya. Mimi ninaelewa ya kwamba Mungu alinitoa mbali, na Mungu vile alinitoa mbali, nikaenda nikapitia kwa maji mengi. Vile nilipitia kwa maji mengi, nikapata uokovu wa Bwana. Mungu akanijaza Roho wa Bwana. Mungu akanijaza nguvu. Siku ya leo ninakuambia mpendwa, anza kubadilika ili Mungu aingie ndani mwako. Roho wa Mungu atawale ndani mwako. Uachilie Mungu asimame. Wacha Mungu aanze kukutawala. Shetani asije akakutawala, bali Mungu wa Israeli aanze kukutawala, aanze kupiga wote kwa nyumba yako. Wacha mapepo kando, simama na Yesu Kristo. Shika Yesu mkononi. Mungu ako pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka nikwambie siku ya leo ni yako, baraka ni zako, Roho wa Mungu ni yako. Sasa pokea Roho wa Bwana. Sasa tembea na Yesu Kristo. Hata kama wamekuinda, hata kama wamekuteka, hiyo mawindo haitafaulu, hiyo mawindo haitafaulu, hiyo mawindo, hiyo mitego haitafaulu. Mungu anaenda kusimama, yeye ndiye anafaita kwa wewe ambaye unatembea. Mungu anafaita, anaenda kukujaza Roho wa Bwana, anaenda kukutawala. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jua Mungu anaweza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umeumia kiasi gani, lakini Mungu huwa anaona, anajua ya kwamba mwanangu hawezi kuteseka hivyo. Ninainua mkono, ninaenda kumgusa. Mungu anaenda kukugusa mahali unaumia. Hata kama mgongo inakuuma leo, anza kushika kwa hiyo mgongo, unaenda kupata uzima. Shika kwa hiyo mguu, unaenda kupata uzima. Shika kwa hiyo tumbo, unaenda kupata uzima. Shika kwa hiyo kichwa, Mungu anaenda kukuponya. Shika kwa hiyo kifua, Roho wa Mungu atawale, Roho wa Mungu akuandae, Roho wa Mungu anakuandaa, Roho wa Mungu anakutembelea, Roho wa Mungu anakuinua. Siku ya leo nataka kukuambia, ongea kwa biashara yako, Roho wa Mungu atawale. Ongea kwa vitu vyako, Roho wa Mungu Inaisha.
Inaenda kuisha mipano, kila laana yote.
Inaisha. Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jipe moyo mpendwa, Mungu ana sababu na maisha yako.
Mm. Mm.
Mungu anataka kukutumikia. Alitoka baharini, alitoka kwa maji, alitoka kwa mto, hali amejaa Roho Mtakatifu, hali anajaa Roho Mtakatifu. Hata kama unapitana na baba, hata kama umepitana na mama, hata kama umepitana na ndugu, siku ya leo wachilia roho yako, ili roho yako ikue na Roho Mtakatifu. Mungu anakutamani, Mungu anakutamani, Mungu anakutamani, Mungu anakutamani, Mungu anakutamani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Oh, Mungu anataka umtumikie. Real. Mungu anataka kukutumikia. Wachilia moyo wako siku ya leo.
Amen.
Wachilia moyo wako siku ya leo ili mfalme wa Bwana aingie, ili Mungu aingie.
Amen. Eh. Eh.
Natamani usimame, natamani useme na Bwana, natamani uongee na Bwana, natamani uombe na Bwana, natamani Roho wa Bwana, natamani akuongoze.
Mm.
Wakati imefika, Mungu anastahili sifa. Haleluya.
Amen.
Mwami we babami nanu,
Nanu olinga wele
Omwami we babami na
niwe buli sindu,
Omwami we babami, oh
niwe buli sindu,
ikaluhanya bulamu bwange, kaluhanya bulamu bwange, ikaluhanya bulamu bwange, ikaluhanya bulamu bwange, ikaluhanya bulamu bwange, ikaluhanya.
kalukhanya bulamu bwange, kalukhanya bulamu bwange, kalukhanya bulamu bwange.
Mungu anasema, sijaenda kwa vitabu mingi, lakini nataka kueleza kwa hiyo laini ya kwamba Mungu alitoka, huyu Yesu alitoka Yordani hali amejaa Roho Mtakatifu. Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Alikaa siku 40 akiwa anajaribiwa na Ibilisi. Wakati huu vile tumebatiza watoto, Ibilisi atakuja kujaribu watoto wetu ya kwamba siku 40 zinapoenda kuisha, saa ingine wengine wameachana, saa ingine wengine wamepigana, wamehangaika, saa ingine wameshindwa. Lakini nataka kusema leo, Mungu aliye juu mbinguni ashushe malaika, ashushe maamvuli takatifu ili ikafunika familia yetu, ili ifunike roho zetu, ili ifunike maisha yetu, ili tawale maisha yetu. Naomba hata nikiweka nchi yetu naiweka mkononi mwa Yesu, ya kwamba Mungu aitawale watu wakubwa, watu wadogo. Mungu ana sababu nao. Mungu anataka wamtumikie, Mungu anataka wamuinue, Mungu anataka wasimame naye, Mungu anataka ili waonekane ya kwamba wanaweza, ili Mungu anaweza kufanya chochote. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, ninajua Mungu anaweza.
Amen.
Oh, baita. Haleluya, baita.
Sande Bwana.
Ninasema na Bwana Isaya, nina remind glory power. I say Father, say my Father.
Sia. Sande ba. Sa.
Oh Papa, nina remind glory fire. I say my Father, forgive me Father.
Sia. Sande.
Oh yes, I God. Oh my kind time.
Sande ba.
Oh my Father, say for me my Father.
Sande ba. Sande ba.
Oh yes, I say.
Sande ba.
Oh yes, I might.
Sande ba. Sande.
Glory my Isaiah. Hey my Isaiah.
Sande ba.
Hey my Isaiah.
Sande. Sande Masia.
Hey, see.
Sande ba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, Mungu ana sababu. Ambia Mungu, Roho wa Mungu anakutaka, anakutamani ndani ya moyo wako. Umetafuta kazi umeshindwa, umetafuta kila kitu hauna, unaona kwamba inapita tu, lakini wakati wa Mungu umefika.
Eh.
Siku ya leo Roho wa Mungu anaingia ndani mwako. Hata Ibrahimu vile alikuwa anatafuta mtoto, alikuwa anatafuta miaka 100, lakini hakuwa amepata. Lakini Mungu alifika mahali akasikia sauti yake, akampea mtoto, akampea Isaka, akampea Isaka.
Eh. Hallelujah.
Siku ya leo mambo yako haiendi vizuri, Mungu anaenda kukupea Isaka, Mungu anaenda kukupea Isaka.
Eh. Eh.
Mungu amefungua sasa, anaenda kukupea mwana, anaenda kukupea mwana wa ahadi.
Amen. Amen. Amen.
Ahadi yako haijafika, lakini wakati inaenda kufika, Mungu anaenda kukupea.
Amen. Hey. Amen. Hey.
Hey! Asante Yesu.
Sande Bwana.
Mungu anaenda kukupea.
Hey.
Mungu
Kutenda Baba yangu.
Kukuonekania, anaenda kuonekana.
Sante kutuinua Baba.
Umelia muda mrefu, umelia muda mrefu, umehangaika muda mrefu.
Haleluya. Sante Baba yangu.
Siku ya leo Baba anasema anaenda kukuponya, anaenda kukuinua.
Haleluya. Sante Baba.
Hey!
Amen.
Najua Mungu ni. Ninataka kukushukuru wakati huu.
Bwana.
Ni wakati mwingine ambayo Mungu ameandaa mioyo.
Oh yes.
Tukiwa tunaomba hivi, uko pamoja nasi.
Yes.
Simama leo ukuwe kinga. Na utakuwa kinga kwa mioyo yetu.
Oh yes.
Wacha we mwenyewe ukatembee sasa.
Yes.
Wacha we mwenyewe ukaonekane sasa. Kwa kila baba mahali mtakatifu, mahali popote, hata kwa nchi yetu.
Yes. Yes.
Najua ya kwamba wewe unaweza. Kuna wengine wamefungwa baba yangu, natangaza kufunguliwa Yehova. Wewe ni Mungu wa miujiza baba yangu, najua wewe unaenda kutenda. Kuna ambaye hana teni baba yangu, unaenda kulipa baba yangu, najua unaenda kumlipa. Kuna mgonjwa anaenda kupona. Siku ya leo ni siku yako. Waachilia malaika saba ili wakuse kila mmoja. Roho wa Mungu aingie ndani mwao ili neno lako liendelee. Wacha sifa na utukufu siwe neema yako takatifu. Wacha Baba, ninajua naenda kusimama. Nang'oa majini matakatifu, nang'oa majini Baba, ninavunja majini Baba, laana inayotuandama, ninavunja matao ya laana. Siku ya leo naamurisha kila mapepo za kuzimu, makisu kupasuliwa, wamama kupasuliwa, mama unafanyiwa operation, kila wakati ni maneno, ndoa kuharibika. Siku ya leo nakuhitaji, siku ya leo nasimama nawe. Wacha neno lako lisimame, wacha watu wako wapokee, wacha wapokee sifa, wacha wapokee neno, wacha wapokee leo.
Yes. Yes.
Simamisha msingi yako.
Yes.
Haleluya. Ninajua naenda kutenda, najua naenda kutenda.
Tenda.
Kila mahala ni addiction, kila mahala ni maneno, lakini leo hii nataka nikwambie Mungu, wakati imefika.
Yes. Yes.
Ulisema njooni nyinyi mlemewa na mizigo, naenda kuwapumzisha. Wakati imefika, mizigo yetu ambayo tumebeba unatupumzisha leo, unatupumzisha leo, inaenda kuisha leo, inaenda kuisha leo, inaenda kuisha leo. Haleluya. Najua wewe ni Mungu. Kama ni kiburi ya mwanadamu, kama ni ukombi, siku ya leo tunaamurisha ukombi katika jina la Yesu. Vunja na damu ya Yesu, kemea na damu ya Yesu, haribu na damu ya Yesu, vunja na damu ya Yesu, haribu na damu ya Yesu, kemea na damu ya Yesu. Baba, ninasema asante Baba, tumetoka kwa maji na wewe ni njia baba yangu, umetuona vile tulivyo. Wengine wamepikana, wengine wamekwazana, lakini leo hii leta mafuta matakatifu uanze kuwapaka Baba, wapake mafuta matakatifu Baba, wapake mafuta matakatifu. Neema ya Bwana iendelee. Hata wewe ulisema ya kwamba sikukujia mtu aliye safi, nilikujia mtu mbaya, ili huyo mtu mbaya abadilike. Neno la Mungu liendelee, sio kupenda kwangu bali ni kupenda kwako, sio kupenda kwangu bali ni kupenda kwako. Kila matawa, kila marisi, kila uchawi, kila mitego, kila laana, kila mitambo, kila misilani, nang'oa, navunja vyote katika jina la Yesu Kristo. Baba, wache neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Sema haleluya, haleluya mara saba ili Roho akupake.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Waachilia watu ambao roho zinawaka ndani, wameshindwa kulipuka na kung'oa hiyo hali. Nataka nikwambie, funguka, funguka hiyo roho ambao wamejikuta kwa matawa, wamejikuta kwa pombe, wamejikuta kwa mawazo machafu. Lipua hiyo roho ili neno la Mungu liendelee. Lipua hiyo roho, lipua hiyo roho, lipua hiyo roho, fungua hiyo roho. Mwingine analia, anataka kusimama, wewe ndio utasimama na yeye.
Oh, yes. Yes.
Simamisha kila ndoa, simamisha kila miji, simamisha kila kona.
Yes.
Roho wa Mungu anasema kuna ambaye anaumia kifua,
Yes. Yes.